Mimi nawasifia kwa maendeleo waliokuwa wamefanya Simba. So wamepiga hatua. Sasa sisi tunalo hata hilo bovu, tunalo si bovu.
Kwa hiyo wakati wanalisema ni bovu, wewe unawaambia kwamba hata hilo bovu si tunalo.
Sisi tunalo hilo bovu. Na tuna tajiri mkubwa ambaye tuko nayo ndani ya klabu yetu. Sawa? Yeye kashanunua hilo basi. Hilo bovu hilo yeye kashanunua. Kinachotakiwa ni kwamba hii ni salamu kutoka kwa wenzetu. Wao wamepata basi aina ya ring. Sawa? Na sisi natakiwa tupate basi Mercedes Benz kuwajibu.
Kwani
Lakini yani huo ndio unakuwa wivu wa kimaendeleo. Ni kwamba wewe yule umgasi na wala isikuume wewe kwa kumsusia maendeleo yake, hapana. Ni kwamba wewe unataka ikuume na mimi nitapata lini kitu kama hiki au kupita kile. Nifanye nini nipate?
kwa hiyo kulichapa mawe tafsiri yake ni kwamba ni fitna za mkosaji na mwisho wa siku ni kama vile wanaumia ama mnaumia.
Sio tunaumia. Mimi siumii kwa sababu nakwambia hao baadhi wawili watatu na hao. Ndio maana nikakwambia hata bunge letu la Tanzania wewe inaweza kawa kuna machawa. Sawa? Hao mimi ni machawa, mimi nawaita machawa, hali kama chawa. Na hao wenzako wanasema wote machawa. Unajua unapochukua ruhusa kwa mtu ni kwamba unashindwa kumwambia tajiri yako kwamba ili swala limekuwa hivi, basi na sisi tufanye hiki ambacho kile zaidi ya kile. Lakini unaposema kwamba kile kibovu, wewe unacho kibovu?
Ndio.
Sisi mabasi sisi tunaingiza mabilioni ya pesa pale. Sawa? Ile ya jezi ambayo tunagawa 1300 kwa kila jezi moja inatosha kununua mabasi hata 8 5. Tena yale mabasi ya nguvu.
Ndio.
Sawa? Lakini sasa leo unapokwenda kwa mwenzako, basi wewe ungekuwa nacho kizuri zaidi ya kile.
Lakini
Kama kanunua cha mtumba, wewe nenda yani kanunua Mercedes Benz.
ala.
Alafu unasema mimi nawasikia sana Simba, nawasikia kwamba wana tajiri mzuri, tajiri ambaye ana muono wa kuifanya Simba iwe katika maendeleo, tajiri ambaye anajua kabisa mgao wa serikali katika hisa ni kwamba klabu lazima iwe na hisa 51 na mwekezaji lazima awe na hisa 49.
Kwa hiyo
Tofauti na Yanga. Tajiri yuko pale anajiita tajiri, lakini anataka ile mali iwe yake yeye, kwamba asilimia 50 kwa 50.
Lakini si anajenga uwanja. Si anajenga uwanja, si anawajengea uwanja.
Anajenga, hajajenga mpaka ujengwe. Sawa, alafu wewe kusema hisa 50 kwa 50. Kwa nini useme 50 kwa 50? Yaani serikali iko serikali kipande inafanya kazi upande mmoja, upande mwingine haifanyi kazi. Kwa Simba mmoja anaitaka 50 kwa 50 tunamkatalia. Kwa Yanga wana 50 kwa 50, hakuna sauti ambayo inanyanyuka ya serikali kupinga hilo swala. Kwa Simba walinyanyuka baraza la michezo wakazungumzia, wakanyanyuka kamati ya uwekezaji ikazungumzia. Kwa nini Yanga wanashindwa kuzungumza?
Kwa hiyo unahisi 50 kwa 50 haijakaa sawa?
Haiwezi kukaa sawa hiyo. Mimi nimezaliwa 36.
Ndio.
Sawa? Na yule aliyokuja pale kuja kuwekeza ana miaka 4 au 5 7, hawezi kuwa sawa na mimi. Umeelewa?
Oh, ndio.
Mimi nina mali, sawa, nina uwanja, nina nyumba mbili ambazo zile ziko Kariakoo. Sawa? Haiwezekani mwekezaji aje anataka kuwekeza kwangu mimi, anachukua hati zangu mimi, anakwenda kukopia mkopo, anajengea pale, alafu kuwepo sawa sawa mimi naye. Haiwezekani. Angekuwa yeye mwenyewe anajitaki mfukoni kwake anatoa hela ya kujengea uwanja, sawa. Tena kitu hicho anachokifanya afanye kama alivyofanya tajiri wa Simba, ni kwamba yeye anamiliki jeshi tu, sawa? Hana uongozi ndani ya Simba wala nini, uongozi kwa watu wenyewe. Yule ndo tajiri.
Kwa hiyo uko upande wa Jayrutty wewe.
Sasa huku tajiri ndio maana yake kwamba kasimama sahihi, ndio tajiri anataka asimame sahihi vile inavyokuwa, sawa? Bora sasa wewe sio kwamba wewe ndio tajiri, wewe huyo unakuja Yanga unainyonya, wewe kiongozi wa kampuni yako unampeleka Yanga akaiongoze Yanga, sawa? Alafu huyo wewe katika tenda anakuchagua wewe uwe ndio ujenge ile tenda.
Kwa hiyo unahisi kama ni mazingzong.
Hizo mtu kwa hiyo wewe unajua hilo huo ni wizi.
unaofanyika.
Kwa hiyo huna imani na injinia wala Ghalib.
Bwana Ghalib mwenyewe sina imani naye.
Na wanafanya mambo makubwa klabuni, hilo unajisaulisha Magoma.
Hakuna mambo makubwa, hakuna mambo makubwa gani aliyofanya. Kajenga uwanja, kajenga nyumba Yanga.
Uoni Yanga inatisha, mnakuwa mabingwa back to back.
Kutisha toka zamani tunatisha. Ile kachukua ubingwa mara 4.
Mmepitia bakuli lakini.
Subiri basi. Kwani bakuli yeye atakiondoka bakuli tutakutia hata kuja mwingine. Yanga itakufa akiondoka yeye.
Kwa hiyo una jeuri ya kusema hivyo.
Akiondoka yeye Yanga inakufa.
Kufa haiwezi.
Basi huo ni woga tu wa mapambano.
Ila mtapitia magumu msoto.
Haina matatizo hata katika dunia wewe mwenyewe hapo ulipo kuna mambo magumu unayapitia katika maisha.
Sasa
Hiyo ipo mitihani hiyo. Hiyo mitihani kaitengeneza Mungu.
ndo anajiuliza ukitibua tibua mambo mwekezaji ama mfadhili akasusa, wewe unaweza kuisaidia kwa lipi Magoma?
Nasemaje? Yeye ile timu kanikuta nayo mimi. Akiondoka ataniachia mimi.
Ni ya kwako.
Na mimi nitatafuta mtu mwingine wa kuingia hapo.
Kwa hiyo kauli Magoma, wewe huyo Ghalib ulimpeleka wewe Yanga.
Nimempeleka mimi kwa sababu mimi mwenyewe ndio niliandika barua kwenda kwa Kikwete Jakaya. Ndio nakwambia sasa.
Ikakaaje hapo?
Sasa wewe kama hujui, wakati sisi tunaomba bakuli hatuna uwezo, mimi ndio nilipeleka barua kumwandikia yeye mheshimiwa mstaafu Jakaya kwamba bwana huku sisi tunadhalilika, tutafutie mtu, ndio akamleta yule.
Ikakaaje?
Kwa hiyo bado tena tukiondoka hao naweza nikaandika barua nyingine kuipeleka kwa yeye apatikane mwingine.
Kwa hiyo kumbe
Sio Yanga itakufa, Yanga ipi?
Kwa hiyo kumbe bila wewe huyu Ghalib unayemjua asinge kuwepo.
Kwanza watu wenyewe hawajui kama hilo swali limefanyika.
Na ndio nalisema leo hapa Passion FM.
Ndio nalisema leo, nalisema leo. Watu wenyewe wote hawajui kwamba yule kaja vipi.
Hapa Passion FM. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa mimi nakuhakikishia wewe kwamba mimi nimekwenda kwake mheshimiwa ofisini kwake nikaacha barua pale.
Ndio.
Sawa? Yeye katekeleza yale ya kutafutia mtu.
Ulikwenda kwake Msoga ama ulikwenda Ikulu?
Nilikwenda ofisini bwana, ana ofisi yake yule. Sasa unataka mpaka nikufanyie ofisi yake kwa wapi?
Manake leo umeamua kutusimulia, tunataka tujue, tujifunze, tuelewe.
Asante kusimbulia hilo, kuna kujifunza mengine unaweza ukayakataa, hutaki kujifunza. Kuna hata huyo gari hutaki kujifunza kwetu.
Kwa hiyo akiondoka Ghalib,
Na wewe unaweza ukawepo hutaki kujifunza. Umeelewa hiyo?
Ndio.
Hili swala
kwa hiyo hata akiondoka Ghalib Magoma hampati shida Yanga.
haisi Yanga leo mimi nitakufa, lakini Yanga itabaki pale pale na watu watakuja wataishi na Yanga itaendelea.
Kwani shida yako ni nini na uongozi wa Yanga?
Shida yangu kuwatenga wanachama na kukifanya kile kitu mali yao wao, alafu wanachama wakaweka pembeni au wakawa hawana maamuzi ya kuamua. Swala la mkataba, swala la nini, itakiwa lazima lipitishwe katika mkutano mkuu wa wanachama. Sawa?
Ndio.
Huwezi kukaa wewe nyumbani kwako unakurupuka wewe na mkeo na kweli tayari ushaingia mkataba. Haiwezekani. Ile mali ya watu sio mali yako wewe. Yeye nikaifanya ile mali kama yake yeye. Mali sio yake, mali ya wanachama ile.
Kwa hiyo
Tena wanachama wa kukaa katika kikao sio hao watano watano waliochagua yeye.
wewe
Wanachama wote wa Yanga wanatakiwa wakae kwenye kikao kujadiliana ni swala la udadavuzi.
lakini uwanja unajengwa Magoma, ukijengwa wewe hautakuja kushangilia Yanga Jangwani.
Tunadadavua vipi? Rudia tena.
Uwanja unajengwa pale Jangwani, uwanja wa Kaunda zamani. Ukijengwa ukikamilika, wewe hutaingia uwanjani kushangilia Yanga Afrika yako.
Uwanja wa mpira kwani taifa chetu kinaenda.
Lakini si anakuwa kajenga Ghalibu
Ikatae mimi yeye kukifanya hicho kitu. Kwani tukae tuangaliane vizuri, sawa? Mimi sipingi maendeleo ya pale ya Yanga Afrika. Hata yeye akitaka kujenga, acha ajenge, lakini asiozi kisa kikawa sawa kwa sawa. Ni kwamba sisi kama klabu lazima tuwe na maamuzi ya kuamua hili zuri hili baya. Sasa wewe ukitaka 50 kwa 50, ina maana wewe unataka kuoza madaraka ya uwanja ya kuwe sisi tusiwe na maamuzi na wewe usiwe na maamuzi. Kitu ambacho hakiwezekani. Yaani akifa yeye analisi mkewe, akifa mkewe wanalisi watoto. Wakichalala wanakwenda kwa Azim Dewji, wanakwenda kumuuzia zile hisa. Azim Dewji Yanga Simba.
Simba.
Sasa kwa hiyo huwezi kumchagulia mtu wa kumuuzia zile hisa, anaweza kumuuzia hata Azim Dewji bwana.
Sababu ni zake.
Sasa hiyo haliwezekani.